Sio nguvu ya kuchezewa. Si hata mimi nilikuwa vice president, na nguvu ya mwananchi ilifanya nini? Ilifanya nini? Si namna hiyo? Kwa hivyo kama mna uwezo huo na mnaweza kuonyesha watu kwamba mna uwezo, kwani hii mambo ya katiba ambayo ni ya Kilifi itakuwa mchezo ama kifagio? Sitakuwa kifagio. Mungu ambariki na mjue kwamba nyinyi ndio mna nini? Uwezo.
Katiba ya Kilifi sio katiba ya wananchi. Katiba ya wananchi ni katiba ya Bomas. Kwa hivyo vita ambayo iko ni katika wananchi na wako katika katiba ya Kilifi.
I think it is a very despicable thing for a person who really wants to be president of a country that he should degenerate into attacking other persons the way some of our friends are doing. It is despicable. It is the kind of thing which should be done by rogues, not by people aspiring to be presidential candidates. A presidential candidate should be a man who is thinking of the problems which face this nation. And he should be given responsibility because he is worried about solving problems. The personal matters really are not any priority for any president anywhere in the world. Above all, we have also to restore a sense of confidence in our currency. All traders are now scared of currencies here because whatever the central bank says, the ordinary person feels unsure that even the foreign exchange certificates will be honored. There is that sense of insecurity in the money circuit.
From our